Wakati shule za msingi na sekondari nchini zikitarajiwa kufunguliwa Juni mosi mwaka huu, jeshi la polisi mkoani Mwanza limezindua kampeni ya wiki moja ya ukaguzi wa magari yanayotoa huduma za usafirishaji wa wanafunzi katika shule za umma na binafsi jijini humo. Kampeni hiyo imezinduliwa leo Jumatatu ya Juni 24 na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa, huku magari zaidi ya 55 yakianza kufanyiwa ukaguzi huo kabla ya kuruhusiwa kuanza kutoa huduma pindi shule zitakapofunguliwa Julai mosi mwaka huu.
Kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Mwanza tutakuwa na utaratibu huo wa kuyakagua magari ya kubeba wanafunzi katika mkoa mzima wa Mwanza. Yatakaguliwa magari yote na vituo ambavyo vitatumika kwa ajili ya ukaguzi kwa wilaya za Ilemela na Nyamagana itakuwa ni eneo hili siku ya Ijumaa. Ni ukaguzi wa wiki moja. Kwa wilaya nyingine, maeneo yaliyotengwa ni vituo vya polisi vya wilaya, makao makuu ya polisi wilaya. Ukitilia maanani ya mifano mingi ambayo iko hai, imewahi kutokea siku za nyuma na wote tuna kumbukumbu nayo. Mifano ya ajali mbaya za barabarani hasa kwa magari ya shule zilizopelekea maisha ya wanafunzi, na pale ambapo chunguzi zimekuwa zikifanyika zilionyesha kwamba ajali hizo zilisababishwa na ubovu wa magari, lakini pia na uzembe wa madereva, kukosa umakini. Kwenye eneo la ubovu wa magari, hatutaruhusu gari lisilokuwa na ubora kuendelea kubeba wanafunzi. Ukaguzi huu utakaofanyika, ikibainika gari ni bovu, dereva yule au mmiliki atapewa maelekezo ya kwenda kulitengeneza, na wakati huo maelekezo yale yatakapokuwa yametolewa, halitaruhusiwa kamwe kubeba wanafunzi, na si wanafunzi tu, na abiria wengine, mpaka litengenezwe liwe gari ambalo liko katika ubora unaotakiwa. Gari lazima yawe na mikanda kwa ajili ya wanafunzi ya kufunga abiria anayekuwa kule ndani. Bodi lazima ziwe bodi imara ambazo hazijachakaa. Mifumo yake yote ya breki lazima iwe inafanya kazi. Siti za kukalia wale wanafunzi abiria lazima ziwe katika utaratibu ulioruhusiwa, ziwe na sponge, sio siti imewekwa chuma, watoto wanakuwa wanahatarisha usalama wao wanapokuwa kwenye yale magari. Hayo ni mambo ya msingi ambayo yataangaliwa. Maana ili dereva aweze kukamilika ni pale ambapo anamiliki leseni ambayo ni halali. Na namna ya kupata leseni halali ni kupitia kwenye vyuo vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kutahiniwa na kuwa dereva ambaye amekamilika. Kwa hiyo mambo hayo yataangaliwa sana.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani humo Sunday Ibrahimu amesema tayari magari zaidi ya 55 yamefikishwa katika gereji hiyo kwa ajili ya ukaguzi, huku akiahidi kutoa taarifa ya matokeo ya kampeni hiyo.
Naitwa mrakibu wa polisi Sunday Ibrahimu. Mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Mimi yangu nimepokea maelekezo afande RPC kutokana na uzinduzi huu wa leo kuhusiana na ukaguzi wa magari ya shule, na ameelekeza kwamba zoezi hili ni la bure, ni sahihi kabisa, lakini ametoa maelekezo kwa wale wote ambao hawataleta hayo magari kwa ajili ya ukaguzi. Mimi nasisitiza wasije wakajidanganya. Mimi kama msimamizi mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nitatembelea shule moja hadi nyingine ili kuhakikisha ninayatekeleza maelekezo hayo kwa vitendo, na atakayebainika amefanya kupuuzia hili zoezi la ukaguzi tena wa hiari, hatutamwacha salama,
Pengine magari mangapi mpaka sasa?
tutambeba. Na mpaka sasa hivi magari yaliyofika kwa ajili ya ukaguzi ni zaidi ya 55.
Na bado magari kama mnavyoona yanaendelea kuingia. Kwa hiyo matarajio tunaweza tukafika magari zaidi ya 100. Kwa siku ya kwanza naona zoezi mwitikio ni mzuri sana.
Akizungumza kwa niaba ya wamiliki wa shule, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wamiliki wa Shule Binafsi wilayani Ilemela mkoani Mwanza na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Ezekiel Molel amewataka wenye magari yanayotoa huduma hiyo kutokacha ukaguzi huo, huku akiahidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Sana. Mheshimiwa RPC, mwaka jana ulifanya hili zoezi na limekuwa na manufaa makubwa ulipolizindua kule mjini, nilikuwepo. Lilikuwa na manufaa makubwa na ndio maana hatujasikia tatizo ambalo limetokea kwa kipindi hichi kwenye upande wa ajali za barabarani hapa mkoa wa Mwanza. La pili, Mheshimiwa RPC, nataka niwaombe wamiliki wa shule binafsi, leteni magari. Na jana nimesisitiza kama mwenyekiti wao kwamba leteni magari yaje kukaguliwa, ni kwa manufaa ya kwetu sisi na kizazi chetu na kwa watoto wetu. Sisi wamiliki wa shule binafsi kwamba unapokuwa na gari lazima kuwe na dereva mwenye leseni ambaye amesomea na mwenye sifa za kuendesha, lakini pia kila gari la shule linapaswa kuwa na matron au patron ambaye anaweza akawa anasaidiana naye. Sasa kama kuna shule vile vile, naomba tu nitumie pia nafasi hii kuwaomba wamiliki wa shule binafsi na kuwakumbusha, shule inafunguliwa wiki ijayo tarehe 1 mwezi wa 7. Ninawaomba wamiliki wote wa shule binafsi mkoa wa Mwanza pamoja na nchi ya Tanzania kwamba tuhakikishe magari yanapokwenda barabarani, tuhakikishe kwamba dereva anakuwepo pamoja na matron wa kuweza kumsaidia dereva yule ili kuweza kuhakikisha usalama katika wanafunzi wa kwetu.
Nitoe kwa wito kwa madereva, magari yatakaguliwa, yataonekana ni mazuri kama hili la mfano lililoonyeshwa hapa. Sasa dereva awe makini. Ukiwa na gari nzuri bila kuwa makini, bado ajali zitatokea tu. Kwa hiyo nawaomba madereva walioko hapa muwe makini. Tumeona mifano mingi kama lile lililoanguka pale karibu na